Nataka niwape kisa kidogo, mnaweza mkajua kitu. Kwa nini leo tumeamua mashehe na viongozi wa dini kuanzisha vituo vya dua kama hivi? Kwa nini? Mwaka 1986, wale wenye umri mkubwa watanielewa, wenye umri mdogo mtaniwia radhi. Mwaka 1986 bandari ya Dar es Salaam ilipaki meli inaitwa Santa Maria. Meli hii ilikuwa inatoka United States of America, ilikuwa inatoka Marekani. Ndani ya meli hii bidhaa walizobeba kwenye makontena zilikuwa Biblia. Biblia ambazo zimechapwa na chama cha ufadhili wa mambo ya dini cha kanisa moja ya makanisa ya kiuokovu au makanisa ya Kipentekosti, chama kinachoitwa The Gideon International. Lengo la kugawa Biblia hizo ilikuwa ni kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwaambia watu wajue Yesu ni nani. Biblia hizi ziligawiwa bure nyumba kwa nyumba. Biblia hizi ziligawiwa bure baa kwa baa. Biblia hizi ziligawiwa bure gesti kwa gesti. Biblia hizi ziligawiwa bure hata grocery kwa grocery. Kila mahala wanapokusanyika watu, Biblia hizi ziligawiwa bure. Halafu kukawa na maneno wanasema People's back to Jesus. Yani hiyo ndio ilikuwa slogan yao, People's back to Jesus. Watu mrejeeni Yesu. Miaka hiyo misikitini ninayoitaja mwaka 86, ukimuona mtu yuko msikitini ni shekhe na mwanafunzi wake. Hakuna msikiti uliokuwa unasaliwa hata na watu 200 miaka hiyo. Tanzania hii msikiti wa watu 200 kwa wakati mmoja ulikuwa haupo.
Takbir.
Yaani wakisali wengi 45 50 wanatimiza Ijumaa tu. Sala za kawaida kuna misikiti haisaliwi kabisa. Waislamu hawana dini, hawana haja na dini yao. Ukiona Waislamu wamekusanyika wakati huo, moja kati ya mambo mawili, ima kuna msiba wameenda kwenye maulidi. Zamani ilikuwa ikiitwa ziara, zilikuwa zikifanywa sana ziara, si naeleweka sawa sawa. Sasa kuanzia ile miaka ya 86 walipozileta Bible, tulipozikuwa zikisomwa na baadhi ya walimu wetu na sisi kizazi kilichokuja baadaye, tukajifunza kitu kutoka kwenye zile Biblia. Kitu cha kwanza tulichojifunza baada ya kusoma kwa wingi sana, tukakuta Biblia inafundisha Yesu kaingia msikitini, hakuingia kanisani. La kwanza. Kitu cha pili tukajifunza Yesu alisali kwa kusujudu, hakupiga magoti. La pili. Kitu cha tatu tukajifunza Bwana Yesu alikuwa anavaa kanzu, sio suti. La tatu. Kwa ikawa kila tunachokitazama tunaona kinashabihiana na dini ya Uislamu. Ikabidi sasa tuanzishe vituo vya mihadhara ya dini ambavyo kwa Kiingereza vinaitwa comparative religion, yani huduma ya mabishano au huduma ya midahalo au huduma ya kuzungumza baina ya Waislamu na Wakristo katika kuelezea nini Uislamu unasema na nini Ukristo unasema, ili wasikilizaji na watazamaji wawe na maamuzi, ima kufuata Ukristo au kufuata Uislamu kwa hoja walizokuwa wakishindana walimu wa Kikristo na Kiislamu. Kazi hiyo ikaanza. Kwa hiyo sisi tulijibu ile pita ya nyumba kwa nyumba ya People's Back to Jesus, mihadhara ya kuwapitia Waislamu nyumba kwa nyumba wamrejee Yesu, si tukaanzisha mihadhara ya uwanjani. Lengo la mihadhara ya uwanjani ni nini? Kuwaita sasa, kuonesha hiki kitu unachojifunza kwenye Uislamu ni kikubwa zaidi, ni kikubwa zaidi, kina faida zaidi, kitu chenye thamani zaidi kuliko watu wanavyofikiria, ili waujue Uislamu. Tendo hili lilipelekea maelfu ya watu kuingia katika Uislamu.
Takbir.
Tumekwenda mikutano ile ilikuwa mikubwa, na wao wakaamua kufanya crusade, mikutano mikubwa. Wale watu wanaokumbuka miaka ya 98, 97, 98, 99, kuanzia 93 mpaka miaka ya 98, 99, 2000 kulikuwa na mikutano mikubwa sana ilikuwa inafanyika Jangwani, ambako sasa hivi ndio kuna stendi ya basi ya mwendokasi. Ule ulikuwa uwanja mkubwa na ulifanyaga vitu vingi. Hata hizi sala za uwanjani, sala ya kwanza kabisa ya kusalia uwanjani ya Idi, watu waliswalia pale. Zamani watu walikuwa wanasalia misikitini tu. Lakini nakumbuka enzi hizo kina mzee Jumapoli, kina mzee Mnenge, wale viongozi wa Jamaatu Ansari Sunna wa mwanzo ambao wamekuja, walikuwa wanaelekeza swala tunakwenda kuswali pale Ijumaa, amini Idi, baadhi yao tunakwenda kuswali pale, na wale ambao wanaswali misikitini wanaswali huduma pale. Kulikuwa kunafanyika mihadhara mikubwa sana lile eneo la Jangwani, lakini kidogo mpaka uwe na umri mkubwa na unafuatilia mambo ya dini kwa miaka hiyo. Sasa pale walikuwa wanafanya mikutano mikubwa. Tulipokuwa tukizidi kufanya mikutano, sisi Waislamu tukawini, yani tukawa tunasilimisha zaidi kuliko watu kuritadi. Wenzetu wakabuni mbinu nyingine, wakaja na miujiza ya kiupako. Miujiza ya kiupako ni kuonyesha nguvu ya moja kati ya vitu viwili, ima mkono au bidhaa katika kuponya. Yaani mtu anaweza kunyosha mkono tu hivi watu wote mkaanguka. Mtu anaweza akasema neno tu hivi akazungusha kitambaa watu mkaanguka. Mtu anaweza kuchukua pete yake tu akakusukumieni hivi watu wote mkaanguka. Ikawa hata Waislamu wasioijua dini yao, kutokana na dhiki na shida zinazowazunguka, ima za kimaisha kwa maana ya uchumi, au za kindoa kwa maana ya mahusiano, au zinazosababishwa na tatizo la maradhi, wengi wao wakawa wanakwenda kwenye ile mikutano, na baadhi yao shetani ana nguvu. Mungu anamjibu hata shetani dua. Mungu angekuwa hataki dua ya watu wabaya, shetani asingemkubalia aishi miaka yote, sababu shetani alimuomba Mungu baada ya kulaaniwa. Shetani alimwambia Mungu, mimi umenilaani, lakini nataka nisife mpaka kiama, yani karibu na kiama ndo nife. Mungu alimkubalia. Kwa shetani hafi leo wala kesho. Yani shetani ni katika viumbe wa mwisho kabisa kufa duniani. Sasa Mungu anasikiliza mpaka dua ya shetani. Usije ukafikiria wewe ukiwa mcha Mungu sana ndo utasikilizwa. Ndio maana unaweza kuswali swala tano na lala njaa, na kuna mtu anasema hakuna Mungu, anasaza chakula na kumwaga. Huyo ndo Mungu. Mwenyezi Mungu yuko hivyo. Aangalie wewe unaswali sana ndo akujibu, au wewe huswali sana. Sasa usije ukaona maradhi, unapigwa madua, huponi, unasema dua ile uongo, huku nakofanyiwa pia uongo, kwa sababu wewe tu hujapona. Hapana, Mwenyezi Mungu ana kanuni hiyo. Kuna wakati anaacha kukujibu ili akupime imani yako, au anaacha kujibu hapa kwa sababu akikujibu hicho anakojibu kina madhara na wewe. Kuna wakati unaweza kuwa unataka mtoto na Mungu hakupi. Anajua akikupa mtoto, hiyo ibada unayofanya utaacha, wewe mtoto atakuwa bwana katika maisha yako. Wewe utafanya anachotaka na sio yeye atafanya unachotaka wewe. Atakutia motoni kuliko asikutie motoni, bora kunyime mtoto. Wewe unalalamika kwa nini sina mtoto? Inawezekana atakuwa mtoto mwizi, atakufanya akutia aibu mtaa mzima na mji mzima akujue mtoto wa fulani ndio mwizi wa mji huu, au pengine ndio labda binti wa kujifunzia watu. Unajua wako mabinti ana miaka 27 anatembea na vitoto vya miaka 16 vinavyojifunza kufanya mapenzi. Wako. Sasa Mungu anakataa asikupe mtoto wa hivyo, anajua akikupa wewe atakutia aibu wewe katika jamii. Mwenyezi Mungu anajua hilo. Sasa akikunyima mtoto usilalamike. Pengine anakunyima afya, ana makusudi yake. Afya ingekuwa nzuri kwako usingesali. Anakunyima pesa, Allah ana makusudi. Pengine angekupa pesa usingesali, au ungekuwa unafitini kwa pesa hizo, ungechukua vitoto vya watu sana mtaani, mpaka watu ukipita usema hicho kinyenge kimepita, hicho kinataka kuchukua kukua watu. Yaani maisha yako hivyo. Mwenyezi Mungu wakati mwingine anakunyima baiskeli na bodaboda, anajua akikupa hiyo utagongwa gari utakufa. Bora usipewe bodaboda, wewe tembea kwa miguu tu, utakuwa makini na barabara. Haya yote Mwenyezi Mungu anayafanya kwa makusudi ya kukusaidia wewe. Kwa hiyo unapoomba jambo ukinyimwa, usilalamike, usinungunike, wala usikate tamaa, sema mimi ndio sipendwi tu. Inawezekana huko kunyimwa ndo kupendwa zaidi kuliko kupewa. Si inaeleweka sawa sawa? Sasa wenzetu wale, nikirudi kwenye kisa, wenzetu wakawa na fanya hiyo mikutano, wanaalika watu, mambo makubwa, wanaonyesha mikono, wanafanya hivi na kadha na kadha na kadha na kadha, mpaka ikawa hivyo.
Na sisi tukasema tukiacha sistimu hii, Waislamu wasiokuwa na imani pia watajikuta wanaacha dini yao kwa sababu ya kuona huku vitu havipo, vitu viko upande wa pili. Ndiyo sababu na sisi tukasema tuanze sistimu ya dua ambayo katika Uislamu ipo, katika Qur'ani ipo, katika mafundisho ya Mtume ipo, ili jamii ipate kusaidiwa, usaidiwe kuondokwa na matatizo, ilhali humkosei wala kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio imekuwa sababu leo vitu hivi vya dua vipo. Hawa mashehe wanaacha shughuli zao, wanasimama maeneo mbalimbali, wanakutana na nyinyi hapa. Hakuna kitu kingine wanachokifanya kinachowafanya wawepo hapa zaidi ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anachokipata ni kidogo kuliko anachokutumikia wewe. Yaani yeye anapata kidogo kuliko ambacho wewe unakwenda kufanikiwa, lakini kubwa zaidi wewe anakunusuru na maasi. Pengine ungeenda kufanyiwa dua, ungeenda kufanyiwa maombi mahala ambapo kwa maombi yale kupona usingepona na laana ungeondoka nayo. Au ungepona lakini ungepona huku na laana ya Mungu ambayo haishi leo wala kesho. Kupona kwako kuna faida gani? Kwa hiyo vituo hivi na makundi haya yamefanya hili kwa lengo la kusaidia jamii. Kwa hiyo wenzetu walipofanya hivyo, na sisi tukasema wacha tuanzae utaratibu wa dua. Tukaanza kupiga visomo. Ila wako wajinga wachache wasiojua lengo la kazi yetu. Wapo na hao waishagi, na wajinga wa hivyo wengi wako katika Uislamu. Yaani wao kila kitu ni haram, bida, uzushi. Haram, bida, uzushi. Sasa kanuni ya Mungu iko hivi, akisema zinaa haram, tayari ameshahalalisha nini? Ndoa. Wewe unasema hii dua hivi haram, hiyo halali unayotaka watu waifanye iko wapi? Mbona ufanyi? Mnafiki mkubwa. Uoni wewe ni mtoto wa Ibilisi? Maana kiona kuwa mtoto wa shetani umekuwa kama Farisayo inayosema katika Mathayo 13:6 kule, anasema ole wao waandishi na Mafarisayo, wamekuwa kama kaburi, wanapakwa rangi nyeupe kwa nje, kwa ndani mifupa mitupu, wanawazuia watu ufalme wa mbinguni, wao wenyewe hata hawaingii. Yaani unawakataza watu jambo wewe mwenyewe hufanyi. Ukimwa Mungu system yake akisema hiki haramu na halali kaweka. Usinywe pombe, juisi halali. Usivute bange, basi Mwenyezi Mungu kakwambia we nenda kakae chini, kaa na mke wako, pumzika naye. Umeruhusiwa. Yaani halali iko huku na haramu iko huku. Lakini wenzetu hawa wajinga wachache hawa, yaani wao kila kitu ni haramu. Hilo nalo ni tatizo. Na ndiyo maana Waislamu sasa mmekuwa kama vile tunaita nini? Waislamu mmekuwa kama, yani sasa hivi Waislamu wanakuwa kama wanasikili, kama mbwa anayepigiwa miruzi mingi, hajui aendi wapi, hajui aende wapi. Yani huku anaitwa, huku anaitwa. Sasa unafika mahala kuna Waislamu hajui kama kusomewa dua halali au haramu. Mwisho wa siku, kwa maneno ya magombano ya mashehe, anaamua ili aondokane na lawama, aachane na mashehe wote wawili, wa dua anawaacha na wale wanaosema halali anawaacha kwa Mwamposa, kwa sababu anajua kule hakuna kelele, kule mnamalizana tu. Sasa anajikuta kaacha afadhali, kaingiza potelea mbali. Maana ukiacha afadhali ukatia potelea mbali, si ndio umekwisha? Sasa wako Waislamu wengi wana matatizo hayo, wanapata shida hiyo. Ndio maana Shekhe Islam anafanya hizi dua kwa sababu anatamani muweze kupata shifaa ya maradhi, muweze kupata tahfifu ya uchumi, muweze kupata faraja ya mahusiano na kadhalika. Hili ni jukumu ambalo shekhe asiishie tu hapa, yani anatakiwa huku eneo hili ikiwezekana anunue eka 3 4, ajenge banda moja la kutosha sana. Yani huu ukanda kuanzia Chalinze angalau mara moja kwa mwezi kunafanyika dua. Mimi niliwahi kujaribu kufanya jambo nililiona dogo, lakini baadaye niligundua nilifanya jambo kubwa afu nikafanya makosa. Nilikuwa na safari za kwenda Komoro. Wakati na safari za kwenda Komoro, nikatangaza dua Kigamboni, uwanja wa shule ya msingi Kibada. Nikaita vyombo vya habari nikazungumza. Mimi nikaona jambo dogo, nimezungumza mara moja, atakuja nani?
Walikuja watu na magari kutoka Mwanza. Siku ya mkutano mimi niko Komoro, watu saa 3 asubuhi wamejazana uwanjani. Nikasema toba roho yangu, nishawaharibia watu ratiba zao. Ilibidi niande nikachukue magari wabebwe waletwe ofisini wafanyiwe dua bure. Ilibidi tufanye ofisini dua bure, huku na waomba radhi na Mungu pia namuomba msamaha, maana nilijaza watu mpaka nikajuta. Nilifanya press conference moja tu ya vyombo vya habari, lakini watu walitoka mpaka Bukoba walikodia wagonjwa ndege kuja kufanya mkutano. Sasa nataka niseme nini? Kwamba uhitaji wa watu wa kufanyiwa dua ni mkubwa sana. Niwaombe tu wasemaji na wafanyaji dua wasikatishwe tamaa na maneno ya watu wanaosema hili haramu, hili halifai, hili bid'a. Bid'a hata we bid'a pia, kwani wakati wa Mtume ulikuwepo? Nani kati yetu hapa alikuwepo wakati wa Mtume? Sisi wote bid'a tu. Au bid'a unamaanisha nini? Kama unakusudia kila kinachofanywa zama hichi ambacho Mtume hakufanya bid'a, hakuna hao wenzetu asiyevaa suruali. Mtume alivaa suruali. Mtume alivaa suruali. Mtume aliangalia TV, mbona mnaweka majumbani mwenu? Takuleta maneno ya uongo tu hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wana jazba. Mimi niwaombe tu waombaji dua, wasomaji dua, mashehe wanaosimamia kusaidia jamii. Kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Sheikh Islam, mjomba. Mimi mjombangu, kakake mamangu, msimuone hivi, mdogo wa umri lakini mamangu kakake. Alafu babake mamangu alikuwa anamuita mjomba. Yaani babake huyu mamangu anamuita babake huyu mjomba. Alafu huyo mjomba mwenyewe ambaye ndo kakake mamangu ni sawa na umri wa mwanawe wa pili wa kumzaa. Lakini sasa ndo kakake sasa, mjomba wake, na mimi namuita babu. Yaani babake huyu mimi namuita babu. Namuweza, namwambiaga mwenyewe babu uongo, ukitangulia mimi narithi bibi. Anambia wewe babu huna maana, wewe nipe hao wa kwako wanne. Kwa hiyo niseme tu kwamba lengo kubwa na makusudio ni kutoa huduma. Tieni nguvu sana vituo hivi. Hata ukija hapa beba hata 10. Usisubiri mpaka uambiwe. Beba hata 10. Unayo 10 beba. Unayo 5 beba. Siku huna kitu njoo. Usiseme leo sina siendi, hii sio biashara.